Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante.
Okay, bwana, tunafahamu kwamba dada wa msanii Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esmaplatnumz ambaye amekuwa shoga yake, tunaweza kusema wanavyosema akina dada, shoga yake na Hamisa Mobeto, ama tunaweza kusema rafiki wa karibu na Hamisa Mobeto. Hata ukifuatilia peji yake ya Instagram unaweza kukuta posti nyingi za Hamisa Mobeto ambazo ameweza kuziposti Esmaplatnumz, ambaye ni dada wa msanii Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, Baba Dangote, Simba Baba Lao, ambapo sasa hivi kuna tafrani ambayo inaendelea kutandaa ama kuzagaa mtandaoni kwamba Hamisa Mobeto ameamua kurudisha koroni lake rasmi. Koroni hilo ni lipi? Ni la Diamond Platnumz kama wote tunavyoweza kufahamu. Hapo nyuma yaliweza kutokea matashtiti ama sintofahamu kati ya Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz, ambapo Diamond Platnumz hapo mwanzo aliweza kukataa ujauzito wa Hamisa Mobeto, lakini Hamisa Mobeto tuliweza kuona aliweza kufight ile iwezekanavyo mpaka mwisho wa siku Diamond Platnumz akaingia boxi na akakiri kuwa ile mimba ni ya kwake na yeye ndio muhusika kama baba mzazi wa mtoto ambaye sasa hivi tunamtambua kama Nila. Ni mtoto ambaye sasa hivi ni maarufu, japokuwa sio maarufu kivile ukilinganisha na watoto wa Zari the Boss Lady ambao ameweza kuzaa na msanii Diamond Platnumz, mtu kama Tiffah. Tiffah tunaangalia Tiffah, mtoto Tiffah ni maarufu kweli kweli sasa hivi Afrika, ni miongoni mwa watoto maarufu duniani. E bwana, issue nzima sasa ni kati ya Hamisa Mobeto na Diamond. Lakini issue nzima ya Hamisa Mobeto na Diamond hiyo inakuja, hii ni baada ya ile tamasha ama hafla iliyofanyika juzi kati ya Tanashadonna iliyofanyika kule Nairobi inayofahamika kama Donatella, ambapo Diamond Platnumz alizua hisia kali ama alizua mgogoro baada ya kutoshiriki katika ule uzinduzi wa Donatella ya baby mama wake Tanashadonna, ambapo aliweza kusema kwamba ana hudhuru na kuna jambo limejitokeza nyumbani inabidi akarisolve haraka iwezekanavyo. Lakini kitendo hicho hakikufurahishwa na mashabiki wa Diamond pamoja na mashabiki wa Tanasha. Lakini kwa upande wa Kenya watu wengi waliweza kumvagaa Diamond na kumshushia mapovu kwamba ameonyesha dharau na hajasupport kabisa issue nzima ya baby mama wake. Aliweza kusupport tu kwa picha moja upande wa Instagram ambayo ilikuwa ni cover of Donatella AP, lakini pia akaposti na short clip ambayo pale walikuwa wanazindua zindua pale, kuna exclusive interview iliweza kufanyika. Lakini issue nyingine kubwa ni promotion ya ufunguzi wa Donatella hii ukikompea na Zari the Boss Lady, lakini pia na project ambazo alikuwa akizifanya Zari ama akizindua Zari the Boss Lady, tuliangalia promotion yake ilikuwa kubwa kubwa ya hali ya juu, iliweza kufanyiwa promo kweli ya hali ya juu. Lakini tumeweza kuangalia hichi kitu cha Donatella kimeweza kuwa kama cha kushtukiza, ni kitu ambacho hakijakiki ukikompea mtu kama Diamond Platnumz. Watu wali expect kwamba kifanye poa sana, kiwike kweli, na akikupewa promo, tukianzia kwa WCB nzima wakukipa promo kabisa. Lakini tunamwangalia Esmaplatnumz ambaye watu walitarajia kwamba a support Mama Diamond, Mama Dangote hakusupport kabisa harakati ya mkwe wake. Lakini tunaangalia kitu kingine ambacho kiweza kuzua mgogoro ni ile Block89 wao kuposti short posting ambazo waliposti kidogo, alafu mwisho wa siku leo hii hazionekani katika ile Block89 Wasafi FM, ambapo walionyesha kusupport kidogo kiufinyu, jambo kidogo ambalo limeweza kuzua hisia kali, hisia kali kweli kweli. E bwana, issue nyingine ambayo inazidi kutrendi na kuzua gumzo ni kuhusiana sasa hivi watu wale timu Mobeto wanavyomshambulia sasa hivi Tanasha katika upande wa Instagram, na wanatumia, kuna posti moja ambayo nimeweza kuisoma ya mtoto kwamba mtoto ndo kitu ambacho sasa hivi kinamuunganisha Hamisa Mobeto na Diamond Platnumz. E bwana, nadhani unajua Mzazi mwenza anapokutana na mzazi mwenzake, sawa, watakuwa katika itakuwa misunderstanding itakuwa inajitokeza katika mazungumzo yao, lakini bado kuna zile hisia. Ukimtazama mzazi mwenzako unakumbuka yale mambo ya nyuma ambayo mmeshafanya, mnaweza mkajikuta mnaanza hadi kidogo zinaanza kurudi zile za upendo. Bwana, issue nzima ilikuwa kama hivyo. Lakini issue nyingine bwana ni kwa msanii Stamina. Tunaweza kuangalia Stamina naye leo hii ameweza kutambulisha jiko jingine. Bwana, tukifuatia mapenzi sasa hivi tu na kwa sasa hivi tunafahamu kwamba tuko katika msimu wa mapenzi, mapenzi mubashara, Valentine Days. Tunaangalia Neywamitego ameweza kuanza kuposti posti ambazo zinaashiria kitu fulani hivi, wajanja watakuwa wameshaelewa. Lakini issue nzima turudi kwa Stamina, ambapo Stamina aliweza kuzua gumzo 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 kweli hapo kipindi cha nyuma ama muda mfupi kidogo uliopita, ambapo aliweza kutoa hadi ile brand new joint yake ya Asiwazi, akizungumzia issue nzima kabisa, true story ambayo inamhusu yeye pamoja na mke wake na big relationship yao na kitu kama hicho. Lakini leo hii ameweza kukiposti kifaa kipya bwana, lakini issue nzima ya kuchekesha ama ambao watu wengi wamecheka kweli, nikiwa miongoni mwa watu ambao wamecheka na kuliwaza hili, anakwambia kuhusu ndoa, bado yupo yupo kwanza. Bwana, msanii Stamina ni kama sasa hivi amepoteza kabisa hope katika swala zima la ndoa, na sasa hivi afikirii kabisa swala zima la kufunga ndoa na mpenzi wake mpya. Bwana, unaichukuliaje hili? Ukiwa umeshasalitiwa wewe unamshauri nini kama mshabiki wa Stamina? Unamshauri aoe au yasije akamkuta kama yalomkuta hapo mwanzo? Bwana, issue zima ndio ilikuwa kama hapo kumuhusu Stamina. Lakini wiki hii tufahamu pia msanii Meja Kunta. Bwana, ameweza kutikisa kweli, ameweza kutikisa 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 kweli, kitu ambacho kimelaaniwa na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mashabiki wa Singeli, na lakini pia bila kusahau wasanii wa muziki wa Singeli akiwepo mtu kama Manifongo ameweza kukemea kabisa kiki hii kama ni kiki ama drama hii ambayo imeweza kufanywa na management na timu nzima ya Meja Kunta. Mzee wa Mamu ameweza kutoa kiki ambayo kidogo imeitikisa kwamba walizusha kifo cha Meja Kunta na kilitangazwa kweli, lakini wanahabari pia wengi waliweza kutangaza hicho pasina kufuatilia kiundani zaidi. Lakini leo hii tumeweza kupata taarifa rasmi kwamba kile kifo kilikuwa cha kugushi na ameweza kuomba radhi, ijapokuwa baadhi ya audience ama mashabiki wake, fan page yake wote, fan base, I mean fan base kubwa atakuwa ameipoteza Meja Kunta. I hope, sidhani kama na watakuwa wamekupoteza, ila sishauri na wewe umwache Meja Kunta kwa hii drama ambayo amefanya. Bwana, issue zima ilikuwa kama hii hapa ambayo nimeamua nikusogezee ili uweze kuwa update kwa update kali zinazoendelea kutokea mtandaoni. Nikukumbushe usiache kusubscribe na kuonyesha na kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata updates kali, trending kali zinazoendelea kwa trendi na kumake headline katika mitandao ya kijamii. Lakini nisisahau kugusia katika michezo, tuna isubiria ile fainali kubwa ya Mtanzania mwenzetu Ali Mbwana Samatta, na ametrendi kweli baada ya juzi kutoa ile caption ya kuwahusia wabongo na kuwaomba wabongo wasiweze kurusha matusi katika page za Aston Villa. Ya kuhusu swala zima la michezo ilikuwa kama hii hapo, na tunasubiria fainali ya Carabao Cup ambayo Mbwana Samatta tunatarajia tuone afanye mambo yake pale katika fainali hiyo dhidi ya Aston Villa na Manchester City. Kimichezo ilikuwa kama hii hapa, lakini bado tunazidi kuomboleza kifo cha mchezaji basket maarufu Kobe Bryant ambaye tumeweza kumpoteza legendari katika mpira wa basket. Mpaka sasa tuko katika maombolezo hayo. Kimichezo zaidi tuna Simba na Yanga, Mtibwa, Kagera Sugar. Hapa ligi ya Tanzania inaendelea, lakini Simba jana wameweza kupata ushindi wao dhidi ya Police, ushindi wa 2-1 tuliweza kuona, lakini ziliweza kutokea drama za hapa na pale uwanjani, taa kuzimika, lakini mambo yote yamekuwa sawa. Lakini pia bila kumsahau Bongo Zozo mtandaoni, Bongo Zozo anazidi kuzua zozo baada ya kupewa ubalozi wa utalii nje, yani amepewa kama uhamasishaji wa utalii, na juzi tumeangalia ameweza kukaribishwa bungeni, ameweza kufanya drama kweli alipokutana na Kigwangalla. Bwana, nchi nzima ilikuwa kama hii hapo. Nipende kushukuru ambaye usha subscribe, lakini kama bado huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update kali, trending kali zinazoendelea kutrend na ku make headline katika mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kurusha maoni yako na kushare na sisi maoni yako ulionayo katika habari hizi zote ambazo nimekushushia, na uwe wa kwanza kuzipata habari mpya nyingine nitakazokushushia. Asante.